Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa, tunaanza weekend vizuri kabisa kwa kuangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News kama inavyokuwa kila asubuhi, na ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Karibu sana tuziangalie habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele huu una habari kubwa inayosema Waziri Mkuu asisitiza kupitiwa upya mkakati wa SADC wa 2015 2063. Ni kubwa kabisa hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini nyingine ni wakala wa ndege Airbus waingia mkataba kununua ndege mbili, ni nyingine pia hiyo kubwa kwenye gazeti hili. Na Benki Kuu yaonya kuhusu mahitaji holela ya taarifa za wateja, pia ni nyingine hiyo, undani wake utaupata kwenye gazeti hili. Lakini pia mkataba wa bilioni 9 kunufaisha wakulima wa korosho 3,000 kwenye mikoa minne Tanzania, pia ni nyingine hiyo ambayo unaweza ukaisoma kama tutapata nakala ya gazeti hili. Kwenye upande wa michezo ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, kubwa ni habari inasema ni ahueni kwa Aveva na Nyange baada ya kufutiwa shitaka la utakatishaji fedha. Ni kubwa hiyo. Lakini pia Tanzania yapanda nafasi mbili viwango vya FIFA, ni habari njema hiyo, unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Na chama cha golf chasema Tanzania Golf Open yatumika kuchagua timu ya taifa ya golf, pia ni nyingine hiyo kubwa ya michezo kwa siku hii ya leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele ni JPM azidi kung'ara, Airbus nyingine mbili zaja, ni nyingine hiyo utaisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia Majaliwa atoa maagizo mazito 6 mawaziri SADC. Ni maagizo gani hayo tutapata kwenye gazeti hili la leo la HabariLeo. Ufisadi waibuka ujenzi makaburi ajali ya moto, pia ni nyingine hiyo. Na usajili laini za simu kwa vidole bado ngoma nzito, ni habari nyingine pia imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa michezo, Aveva Kaburu wapewa dhamana. Lakini pia Tanzania mdogo mdogo FIFA ni nyingine imetokea kwenye ukurasa huo nyuma. ZESCO yaitumia ujumbe mzito Yanga, na nyingine ni Waziri Mwakyembe amtaka Diamond Jama Fest, ni nyingine pia hiyo ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Hatuishii hapo, tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe kama haujafanya hivyo, ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz, na usiache kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, weekend njema kwako.